Tutamwambia tu polisi atamtoa kwa nguvu.
Ndio nitakaa kwenye line hivi. Ya ipige alafu ya okay. Simba.
Big time.
Yeah man, what's up?
Tukishatoka nje, wakishamaliza voting, mtaruhusiwa tena kuingia ndani.
Simba. Unapanga tu mstari, si ndio?
Sio kama tunafukuza moja kwa moja, hapana.
Na ID na Azam.
Tunamaliza tu zoezi la voting, kisha maliza, wakati tunaanza kuhesabu kura, tutakusanya meza, mtarudi ndani.
Ah, okay, lakini okay.
Tunaomba mwende nje. Those who have already voted, please get outside. You will come back later after we finish voting. Polisi anazunguka, anazunguka. You don't want to get out, unapata ticket. You don't want to get out, you get a ticket, man.
Inatosha. Vipi? Niambie mzee. Unaniambia nini mpaka sasa hivi Charani?
Bwana, waache Watanzania waamue.
Eh? Waache Tanzania waamue.
Mimi ni mmoja wapo.
Sasa.
Watu wengi sana wamekuja.
Bora sasa hivi. Hiyo kamera Swahili Villa hiyo. Mnaonaje hali zenu?
Eh bwana.
Mambo vipi bwana? Mbona umekuja late
Nzuri kweli.
Oh yeah. Kinyamwezi zaidi sio. Nasubiria mambo ibe oye.
Oye.
Mimi niko poa, nimefurahi, uchaguzi uko fresh. Najua safari hii tutapata viongozi, tutapata ganga kienyeji.
Niambie kaka, unaona uchaguzi?
I'm very positive, I'm excited. Nataka nijue nani atashinda. Ushindi ndio utasema utatupa mlengo mzima na nani hasa ambaye atatufanyia kazi wana DMV.
Asante.
Nafikiri tumefanya kazi nzuri sana, walikuwa very organized, walikuwa very restricted na kikubwa ni watu wengi wamejitokeza na mmoja akaja kutimiza haki yao. Kama wana DMV, mimi kama mwana DMV nimefurahi kuona pia peaceful. Na imani kila atakayeshinda atakuwa ameshinda kihaki. Na tuwe pamoja tuendelee mbele.
Asante sana mzee. In short kaka, unaona umepiga mile milele utaifa kabisa.
Yeah.
Uchaguzi wa leo niambie.
Uchaguzi umeendelea vizuri sana. Kwa hiyo umekuwa na amani na tunasubiri kumpata yule ambaye wananchi ambaye wameona anafaa.
Asante sana.
Na yule ambaye atakaye shinda aunganishe wana DMV, tuwe pamoja, tusonge mbele sababu ya maendeleo ya Tanzania ambayo ndio nchi yetu ya nyumbani.
Asante sana. Eh bwana nani Baraka, dakika moja tu. Wewe mwalimu unasemaje? Dakika moja tu. Dakika moja tu. Dakika moja uchaguzi unaona?
Bwana, tunasikia kwamba eti kura yako bwana umeipiga picha kabisa, ni kwamba inajulikana umempigia nani ili kusio na ubishi ubishi kwamba eti
Ujue sio picha haidhihirishi kitu. Kinachodhihirisha kitu ni kinywa chako.
Asante sana. Ngoja kidogo tu niambie.
Mimi ni observer, nataka kuangalia matokeo yote alafu niweze kuripoti.
Asante sana.
Yeah, asante sana.
Uchaguzi ulikuwa uko poa na tume imefanya kazi nzuri. Nadhani watu wengi wamejitokeza, wamekuja kupiga kura, wamefanya choice iliyokuwepo. Kitu nachotaka kusisitizia tu yani, ukinuna nuna, kwa sababu kesho kila mtu atarudi kwenye schedule kama kawaida. Kwa hiyo mchezo huu hauhitaji hasira. Conservative waga wanakwenda wanavoti wanarudi pembeni. Ukinuna nuna, lakini watu sasa hivi wanachofikiria, rudieni kauli zenu, tunahitaji DMV yenye umoja. Sasa kuanzia kesho ndo tunataka tusikie umoja. Kampeni zishaisha, atakayenuna manake huyo hakuwa kiongozi bora ambaye atataka kuiweka jumuiya ya Watanzania kwenye umoja.
Asante sana.
Asante, sina mengi zaidi.
Uchaguzi ni mzuri yani kwa kweli. Watanzania wameshiriki vizuri, jumuiya ni kubwa. Tunaomba amani na utulivu ndani ya jumuiya. Yeyote atakayeshinda huo ni ushindani. So kushinda si kushindwa, tunashiriki katika shughuli za kijamii na mambo mengine, lakini uchaguzi mzuri kabisa.
Asante sana. To, unaonaje uchaguzi?
So far mambo yameenda vizuri, tunasubiria mahesabu
Sasa
lakini so far uchaguzi unaenda kwa amani.
Utakubaliana na matokeo?
Mimi sio mgombea, kwa hiyo siwezi kusema hivyo.
Yani kama mtu wako ambaye anagombania akashindwa au
Sasa hilo tutajibu baada ya uhakika.
Nashukuru sana. Asante sana. Tunaona hapa uchaguzi unazidi kuendelea, watu wote ndio wameshapiga kura. Watanzania wanasubiri matokeo ambayo yata tunamwona Mashaka pale Bijoha pamoja na Dajo. Na tunamwona Mheshimiwa Rais kule kakaa pembeni Ambaye rais mtarajiwa tunamuona Omby naye anaingia. Omby na Cleopatra. Hao ni wagombea vile vile wa kitu kimoja, wanaonyeshana upendo pale. Mashaka hao ni wagombea hao. Asante Bwana Dotto Malongo. Aya. Asante, asante. Bwana Dula na Dotto Malongo, Dula na Dotto Malongo, watu wa bifwa. Nao vile vile wameingia pamoja na wanacheza kusubiri matokeo kuonesha upendo. Aya. Dada Omby na tumeona na viongozi wananyanyuliwa pale. Luka, Luka. Luka. Kwenye kamera. Hey, Luka cheza bwana. Haya, tunaona tutazidi kuendelea. Unaniambiaje? Upendo kama huu.
Yaani upendo ni mkubwa sana.
Mende aje.
No, DMV.
Yeah.
Trust me, DMV is back. DMV is back. Siasa zimeisha, man.
Tuko pamoja.
Hey, mambo safi kabisa.
Haya. Asante sana tume. Nashukuru sana.
Boss, I'm having good time, man.
Sana.
Yes.
Pole sana, pole sana bwana.
Asante.
Pole sana. Haya hapa. Haya. Mimi nafikiri self, okay.
Najaribu kuitafuta hicho kidude cha
Au sijali, endelea. Mashaka, wewe kama kiongozi ambao sasa hivi unaona vipi hapa hali?
Yaani siku ya leo ni nzuri sana na mambo yanaenda vizuri sana na ushindi utakuwa ni mzuri sana, kila mtu atafurahia.
Asante sana. Tunaona Watanzania wa DMV ambao wapo wanasubiri matokeo na kila mmoja ameshapiga kura hapa. Kila mmoja ameshapiga kura. Dada Cleopatra, naona unacheza na mgombea wenzako, unaonaje hii?
Ndio, sisi hapa amani, amani tu. Akishinda Boss Lady, mimi nafanya naye kazi, nikishinda mimi nafanya na Boss Lady.
Haya, wagombea wawili hapo.
Yeah.
Hapa sisi ni amani na upendo.
Asante sana dada.
Akishinda katibu tunasaidiana kazi, nikishinda mimi tunafanyana kazi. Hamna hate, just love.
Hii inaonekana sivyo kama inavyofikiriwa.
Yeah, I know, lakini ndio hivyo. Reality ni kwamba upendo upo DMV. Unaona watu wote wanacheza, ni upendo tu.
Asante sana.
Yeah, mambo ya ushabiki yashaisha, ni amani sasa hivi.
Asante sana. Twende pamoja. Kama mnaona Tanzania wazidi kuendelea hapa. Uje ya. Kama nilivyosema, Watanzania wanasubiri matokeo, watu ndio wameshapiga kura. Karibia watu 700 na wamejitokeza kupiga, lakini tutapata hesabu kamili utapata kwa tume ya uchaguzi. Tunasubiri wanapanga panga pale matokeo, alafu baadaye tutakuja kuona nini kinachoendelea. Tunashukuru sana kwa wale ambao wanaangalia, na hii ndio DMV mpya. Mama Mushala, Mama Mushala, unaonaje uchaguzi ambao kama mwanajumuiya vile vile mwana tume unaonaje?
Kwa kweli ilikuwa ni changamoto, lakini nafikiri tumemaliza vizuri. Uchaguzi umekuwa ni wa haki na umekuwa ni wa uwazi. Makosa hayawezi kukosekana, lakini tumetoa msingi mzuri wa baadaye.
Asante sana mama. Nimefurahi kwa kazi nzuri tangu asubuhi imekuwa hapa. Kwa kweli tunashukuru sana, nashukuru. Asante sana. Chuma, niambie yani changamoto mpaka sasa hivi umepiga kura.
Hamna changamoto yoyote sana, ni kwamba nimeshukuru watu wamejitokeza wengi kuja kupiga kura, wamchague mgombea wanaomtaka. Ndio, kwa leo nimechoka, no doubt, tangu saa 2 asubuhi niko hapa mpaka saa hizi, lakini ndo kazi ya jumuiya hiyo. Kwa hiyo wala msiwe na wasiwasi, tunajitegemea kutoa matokeo mazuri na ya uwazi. Kila mtu anategemea ushindi utakaopatikanika, kila mtu atafurahia. That's it.
Asante sana bwana. Poleni sana. Tunaye Simba hapa vile vile. Simba. Simba nikulete katika kamera hapa kidogo. Pole sana, najua upo tangu asubuhi, lakini tunataka utu Joyce kidogo hapa kwenye kamera. Kidogo kwenye kamera yangu. Asante. Unaonaje wewe upo tangu asubuhi?
Ni uchovu mwingi sana, kazi nzito mno.
Pole sana. Kazi nzuri.
Asante, nashukuru.
Kwa hiyo matokeo karibu yatatoka.
Muda si mrefu.
Tunasubiri saa ngapi mnaanza kuhesabu kura?
Muda si mrefu kuanzia sasa tutaanza kuhesabu kura na kinachofuata matokeo yatatangazwa rasmi, mshindi ni nani, na watu wako tayari kuwasubiri.
DJ Davy, umeona uchaguzi, umepiga kura?
Bana, mimi nimepiga.
Kura ni siri.
Hiyo kura ni siri.
Kura ni siri.
Lakini ndio aloliwa, ndio huyo amekula.
Haya, kwa hiyo utakubaliana na matokeo? Yaani utashirikiana na kiongozi ambaye yule ambaye wewe hujamchagua?
Hilo swali gumu, lakini yale kitaeleweka.
Asante sana. Wewe ndio DJ Davy. Asante sana.
Naomba tusikilizane, naomba tusikilizane. Please, may I draw your attention please? May I draw your attention please? Naomba tusikilizane, naomba tukae. Naomba tusikilizane, naomba wana DMV wote tukae. Awali yote naomba kuwashukuru kwanza kwa kuwa wavumilivu. Zoezi letu limeenda vizuri pamoja na majibishano ya hapa na pale, lakini limeenda vizuri. Pili, sasa tunaanza kuhesabu kura. Naomba watu wote mtulie. Tume itakuwa pale mbele, wote mkiangalia. Mawakala nao watakuwa wanatuangalia. Tutachukua box moja baada ya nyingine. Tunaanza kuhesabu kura za wadhamini, trustees. Na tukishamaliza tutaweka pembeni, hatutatangaza matokeo. Tutaendelea na kura za board of directors. Tutafanya the same. Hatutatangaza matokeo, lakini mawakala watakuwa wanatuona. Tukishamaliza kura zote, hello, tukishamaliza kura zote ndio tutaanza kutangaza matokeo kuanzia ya trustees, board of directors, assistant treasurer, treasury, assistant secretary, secretary, vice president na president mwenyewe. Naomba muwe wavumilivu. Kila kitu kitakuwa cha wazi, hakuna kitakachofichika. Tunaanza zoezi. Tunaomba baraka zenu. Asante sana. Kuna swali? Okay.
Halo, nina swali. Kuna kosa linawezekana limetokea kwa kujua au kutokujua. Au wapiga kura hawakupewa elimu ya kwamba ukifika pale usipige mkasi au uweke tiki. Kwa hiyo inawezekana katika haya makaratasi kuna wengine wamepiga tiki kwa watu, wamepiga mkasi kwa watu wasiowataka, alafu wakapiga tiki kwa mtu anayemtaka. Sasa ndio tunasema hivi, hizi kura hazijaharibika. Kwa sababu gani? Wote hapa tunafikiri wengi wengi tumeenda shule. Tunajua ukiweka mkasi ni kosa na ukiwekewa tiki ni pata, si ndio? Sasa haiwezekani leo ikija hapa ukiweka mkasi kwamba sasa kura yako imeharibika. Sasa sisi tunachokiomba, nafikiri hawa marais wawili nao watani ajaribu kunisaidia. Tunachokiomba ni hivi, kama mtu kaweka mikasi yote imeharibika, kama mtu kaweka tiki zote zimeharibika, lakini kama umeweka mikasi yote na tiki moja, hiyo ni kura. Kama tuseme kama labda bodi gani ile na watu wengi, umeweka tiki kwa wale wote unawataka na wale usiwataka labda mmoja au wawili, umeweka kosa, hiyo ni kura za halali. Tunakubaliana jamani? Haya, hiyo ni challenge tumewapa kwa sababu hawakutoa education kwa mtu yoyote kwamba bwana hivi ndio tunataka tufanye hivi. Hili ni kosa lao, lakini ni kosa honest. Ni kosa honest kabisa. Asanteni sana, ndio hivyo tu.
Consensus. Naomba tusiweke maswali mengi. Tunakubaliana ndio? Ndio? Hapana? Hapana? Okay, imepita. Second. Candidates, candidates, are you good? Candidates. Presidents, the three presidents, are you good? Libe, good. Rebecca, Good. Rebecca, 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 Rebecca. Good. Okay, Vice. Good. Joyce. Good. Secretary. Good. Dotto. Okay. Nafikiri imepita. No, that's it. No more question. No more question. Tunaanza kuhesabu kura.
Nipe nizifunge zote mbili basi.
Please. Okay. Yeah, that's it. Mawakala wa matrustees, please. Mawakala wa matrustees. Mawakala wa matrustees. Hakuna, tunaendelea. No more question. Mawakala wa matrustees. Kama hawapo, trustees wenyewe. Trustees wenyewe. Na kama ana wakala, kama hana, kama wakala wa trustees yupo. No, trustees, not board of directors. Trustees. Mama Kimolo, Professor Boaz, Mr. Kasembe. Mawakala wao. Mama Kimolo, have a seat. No one. Tunaendelea. Naomba tuokoe muda, tupunguze maswali.
Halo, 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 halo. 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 Jamani, naomba tusikizane. Humu ndani humu kuna wengine wamekosea. Kuna baadhi ya kura kutokana na papers zinavyoonekanika wamezichanganya kwenye hii nani ya trustee wakati atakao kwenye treasure. So kwa mfano kama hapa nikinyanyua namna hii, hii itakayoenda kwenye treasure. Okay? Kwa hiyo umeelewa? So hizo tutaziweka pembeni, alafu tutakuja kuzihesabia wakati tuna treasure. Umeelewa eh? Haya.
Asante sana, asante sana. Niko na team Libe hapa ambayo wamelewa, wamesha kupiga kura mpaka sasa hivi. Niko na mzee Alex Dula mwenyewe yo aka Trump, na niko na Liberatus Mwang'ombe Bagasa mwenyewe. Niambie Libe, kwa kama president kidogo tu mpaka sasa hivi unajisikiaje wakati kule kura zinahesabiwa?
Najisikia furaha sana kwa sababu zoezi la kupiga kura limeenda vizuri. Tume ilikuwa very firm, tume ilikuwa makini, watu walikuwa makini, watu wamepiga kura, kulikuwa hakuna ugomvi. Mpaka sasa hivi zoezi la kuhesabia kama mnavyoona linaendelea. Wameanza na Board of Trustees. Kwa hiyo najisikia vizuri sana, na ushindi utakaotokea hapa sio ushindi wa mtu binafsi, ni ushindi wa Watanzania wa DMV.
Trump mwenyewe Dula, tupe ambao umeona mpaka sasa hivi, mpaka ngwe ile pale ya kuhesabia kura.
Yeah, Dula yake Trump, mpaka sasa hivi tunafurahi sana, tume imefanya kazi nzuri na hii itakuwa fundisho kwa USA nzima mpaka Europe na wana diaspora wote, ni kwamba mpaka sasa hivi wanafanya vitu ambavyo vilitakiwa kufanyika. Now the only thing I say kwamba mpaka sasa hivi tunasubiria tu kupari ambapo tunajua kabisa mshindi na mpendwa wa watu wote, kuondoa status quo ambayo ilikuwa DMV kwa miaka karibuni 5 au 6, na sasa hivi tutaiondoa. That's the only thing I say.
Asante sana Alex, unaweza kuadi kitu?
Uchaguzi wa leo ni wa kihistoria. Process iko wazi, ni ya wazi. Kura, mpangilio wa process 7 za kupiga kura, na mpaka sasa hivi unavyoona watu wote hapa wanasubiri kujua matokeo, nani ataibuka kidedea. Lakini mpaka sasa hivi naona upande wa Bwana Libe, naona mambo yanaenda vizuri mpaka sasa hivi.
Kwa kama mpinzani mkubwa. Je, akishinda Luka wewe utamsupport kweli? Yani mtamsupport vipi?
Ya, kutokana na process yote ambayo imefanyika hapa, uwazi, ballot transparent, maboksi yako wazi. Mtu akishindwa hapa ameshindwa kihalali, na akishinda ameshinda kihalali. Kwa hiyo mimi nitamsupport rais ambaye ataibuka mshindi kuanzia leo, tutakuwa naye pamoja.
Sana Kuzera, nafikiri unataka kuadd something. Tunazungumzia nini kwenye uchaguzi huu?
Yeah. Kwa kweli uchaguzi wa leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Kila kitu kimeenda salama kabisa, uchaguzi uko wazi, maboksi meupe tunapiga kura tunayaona, maboksi hayakufichwa. Amen. Mambo yanaenda vizuri sana. Actually mtu yote atakayeshinda ni kihalali na atakayeshindwa ni kihalali, lakini naona Libe yuko vizuri sana kwa siku ya leo, watu wamejaa hapa sasa hivi tunasubiri kuona matokeo. Amen, amen.
Alex, nafikiri unataka kuongeza kitu.
No, nilikuwa nakwambia tu.
Okay. Nitaikata. Asante sana. Kama tunavyoona hawa ni Team Libe na mnaona mwenyewe Mheshimiwa Rais mtarajiwa ambao kama anavyo mategemeo yake yuko hapa na uchaguzi ndio ushafanyika na tunaona kura zinahesabiwa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa attention yenu na tusubiri matokeo. Asante sana. Sijui kenda. Na tupo na mgombea urais DJ Luke. Anataka kutueleza tu mchakato mzima unavyokwenda wa uchaguzi, wewe unaonaje kama ni mgombea wa urais wa Jumuiya ya Tanzania hapa DMV?
Ya, uchaguzi umeenda vizuri, tume wamejitahidi sana, wameleta system ambayo haijawahi kufanyika DMV hata mara moja. Kwa ni system ambayo inatia imani wapiga kura na wagombea wote pia wamepata imani kwamba uchaguzi ulikuwa haki.
Na kitu ambacho wewe kimekusurprise ambacho hujapata kukiona?
Na ni jinsi ya zoezi zima lilivyoenda. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakijawahi kutokea katika chaguzi nyingi ambazo tumeziona DMV hapa. Kwa hiyo ni kitu kipya na kitu kizuri, na kwamba tume, watu wengi nimewasikia kwamba wanasema wangependelea kila chaguzi tume iendelee.
Yeah, swali ambayo kama matokeo yakitokezea hujatokezea mshindi, je, uta work na Libe kama ambavyo watu wanavyo?
Mimi siku zote na work na kila mtu. Kwa hiyo na chochote kinachotokea mimi nafanya kazi na mtu yote, anybody.
Utapokuwa mshindi?
Anybody na nani?
Asante sana, tuko pamoja Luka, tunashirikiana, tuko pamoja, tunashukuru sana na tutakuunga mkono kama utakuwa urais. Sote tuko hapa kwa ajili yako na kwa ajili ya Libe na wote ambao Tanzania ambao wameshiriki katika uchaguzi huu.
Hamna maneno, na asante kunifanyia mahojiano, nashukuru sana kwa mimi.
Asante sana.
Kalamu hizo hapo. Mpe moja huyu. No, mimi no. Julius yuko. Wewe acha kukimbia kimbia vitu wewe. Acha. Hakikisha unaweka yule mgombea unayemwakilisha ndio kibaki keki peke yake. Cha mwingine kisikiwepo kabisa. Cha mgombea wako tu. Tayari? Leta mkasi hapo. Nipe mkasi hapo.
Peni nani?
Nipe mkasi hapo.
Magi na wakala wake. Magi, wakala Magi yuko wapi? No, zile hatuhitaji tena tali.
Another call. Assistant Secretary hapo nawataka wote hapo wawili. Wakala wao. Wakala wao nawataka. Nani? Wewe unamwakilisha nani? DMK. Saria, okay. No, mmoja anakaa huku, mmoja anakaa huku. Push meza huko kabisa.
Jabil, Asha, Ruth, Pius, and Zena. Zena only. Zain, Asha, Pius, Mashaka, and Zena. Jabil, Asha, Ruth, Pius, Mashaka.
No, I'm not gonna take it. I'm not gonna take it. Don't worry.
Zain, Asha, Pius, Mashaka, and Zena. Zain, Jabil, Ruth, Pius, Mashaka. Jabil, Asha, Ruth, Pius, and Zena.
Dixon. Dixon. Saria. Dixon. Dixon. Saria. Saria.
Wewe.
Dixon. Saria. Dixon. Saria.
Hii picha hii, hii picha hii. Hii picha hii. Hii picha hii. Dotto, hii picha hii. Hii picha na Halo, hiyo mic iko wazi? Hebu zungumza. Ah, nyekundu pana, halo, halo. Ah, nasikia huku nyekundu, nasikia huku. Wewe sema tu nyekundu nasikia huku, sema halo, halo. Ah, haiko wazi.
Ile nyingine kwa
Sisikii.
Zimeisha.
Ah, sikuoni lakini somehow I don't hear.
Ah, beti zimeisha basi inabidi uunganishe na hiyo. Hiyo lazima. Sababu hiyo lazima ongee, inaingia kwenye kamera.
Eh?
Hiyo inaingia kwenye nini?
Ya, lakini mimi huku sisikii. Najaribu kusikia kwenye nani yako.
Wewe usikii?
Ah.
Ya, okay, mimi nasikia. Njoo, tafadhali. Hii ya kwangu nyekundu, umeona hii?
Hii ya kamera, unasikia eh? Salama vipi, mnaendelea? Uchaguzi unaendelea kama kawaida. Sasa hii na kwa hiyo hii ukiignore huku na kwa tupate, sababu hii ndio future. Betri nikupe?
Betri zimo.
Ah.
Announce kwa sauti utasikia. Au haya. Kazi nzuri na poleni sana. Bado nasikia kwangu mimi.
Naomba tusikizane. May I draw your attention, please? We have done almost all the counts except board of directors, which we are still going on. Others are done. The last one that we are going to count now is the president. But we are not going to count until board of directors is done. So once this one is done, we'll start counting the president. I know time. No, this is the most crucial one. We want to count when everything is done. Tumeshamaliza ng'ombe wote. Bado kamkia tu. Let's wait. Okay.
Si waje wakae. Mawakala mnakaa huku huku huku, kulia kwangu, maraisi kushoto kwangu, maraisi huku. Bosi, inabidi ujisqueeze pale uingie pale kwenye tatu, viti vitatu. Oh, Baraka usijitanue sana, sogea viti vitatu hivi vikae hapo. Maraisi, mwenyekiti unakaa kule wewe. Maraisi, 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 maraisi. Raisi, raisi. Oya kamanda kule. Maraisi kule. No, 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 maraisi mnakaa kule. Maraisi mnakaa kule. Mtu mwingine yoyote Simba akisha mtume ya mama ndoa. Asikaje kajibisa. Kenyatta kaa hapo. Boss, kamata kitu hapo. Mama mshahara chukua kitu kama unataka kaa hapo. Weka kitu hapo. Weka vitu hapo. Kila mtu ana kalamu yake. No, tunawapa kura anashika. Yeah. Hatuhitaji kalamu. Yeah. Haya. Wote mko poa, si ndio? Sanduku hilo kila mtu aliangalie. Kagua sanduku hilo. Liko sawa? Mmekubaliana wote? Dada Rebeca, you good? DJ? Libe? Wakala? Wakala? Wakala. Wewe unamwakilisha nani? Luka. Libe. Tume. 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 Haya. Taratibu mkae kimya kabisa. Kabisa. Luka. Luka. Libe. Luka. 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 Libe. Libe. Luka.
Malizia bana, malizia, malizia, malizia. No, no, no.
Luka.
No, anza. Anza Baraka.
Anza, anza, anza. Weka. No, chukua hiyo kubwa hiyo. Leta hiyo. Hizi zimeharibika ngapi?
Mbili zimeharibika.
Nipe hiyo stapler. Stapler iko wapi?
Yes.
Two are spoiled. Haya. Hizi zizo sikiliza. Hey, Baraka. Hatuja announce nani matokeo. Kwa hizo haribika tunazistep together, si ndio?
Mbili.
Yeah, count. Moja. Hesabu ujue. Hesabu.
How many? 24. 24.
Haraka.
Ngoja ngoja. You can stand up if you want.
Moja, mbili.
55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Total 200. Start one again. Go ahead. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Total 200. Start one again. Go ahead. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26.
Hapo hapo huyo hapo anakupa.
Okay. We are good. So far, so far, so good. Good to go?
Yeah, good to go.
Go ahead, man.
Abue, mbona nafsi ya Riza.
1, 2, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 40, 31, 31, 32, sorry, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 5, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 63, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 68, 69, 70.
3, 4. Umeruka moja. Umeruka moja.
8, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32.
33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 5, 96, 97, 98, 99, 100. Okay, stop. Start one.
Okay. Haya.
One.
Moja.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 99, 100. Stop. Okay, start one.
Start one.
Moja, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89. Go ahead. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. We are good.
We are good.
Everybody agree? 15. Hold on. Hold on. No clapping, Baraka.
I need signature of all agents.
Okay.
Agent wa Rebecca, sorry. Sign up.
Okay.
Ehe.
Asha yake ya. Yangu mimi iko wazi.
Ehe. Wolf please, Wolf please, nakwambia tuna take a break. Breaking news is coming after the break.
Okay, na mimi naenda kukojoa.
Go ahead. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. We are good.
We are good.
Everybody agree? 15. Hold on. Hold on. No clapping, Baraka.
I need signature of all agents.
Okay.
Agent wa Rebecca, sorry. Sign up.
Okay.
Wolf please, Wolf please, nakwambia tuna take a break. Breaking news is coming after the break.
Okay, na mimi naenda kukojoa.
Hello. Hello, hello, hello. Zote zinafanya.
Ah, hiyo iwache. Iwashe, iwashe. Nipe mimi hapa.
Hello, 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 hello. May I draw your attention please? Naomba tusikilizane, naomba tusikilizane. Tunaanza kutangaza matokeo. Kinyang'anyiro chetu kilichoanza Januari 14 kimefikia timati leo. Kwa hivi naomba kwanza wajumbe wa kamati waje wanilinde hapa. Na tume, naomba mje mnilinde hapa. Ukimwacha Julius, wajumbe wengine wote naomba mje hapa. Wajumbe wa tume naomba mnilinde. Wakati natangaza matokeo nitaomba muangalie kwenye ile screen. Matokeo yote yatakuwa yamebandikwa pale. Okay. Tunaanza kutangaza wajumbe wa trustee, wajumbe wadhamini. Tulikuwa na wadhamini watatu walijitokeza kugombea nafasi hizo. Profesa Nicholas Boas, ndugu Jerome Kasembe na mama Risalena Kimoro. Kura walizopata ni kama zifuatazo. Ndugu Jerome Kasembe amepata kura 432. Ndugu Dikos Boaz amepata kura 430. Mama Serena Kimoro amepata kura 330. Kwa sababu nafasi hiyo ilitaka 383. Kwa sababu nafasi hiyo ilitaka watu watatu, kwa hivyo watatu wote wamepita. Kwa hivi ndugu Kasembe, Profesa Boaz na Mama Kimoro wanakuwa wajumbe wa bodi ya wadhamini. Tunaendelea. Nafasi zilizofuata ilikuwa wajumbe wa Board of Directors, wakurugenzi wa bodi. Walijitokeza watu 7 kugombea nafasi 5, na waliojitokeza walikuwa Bwana Jabiri Jongo, Bwana Mashaka Bilali, Bibi Zena Jana, Bibi Ruthi Mukami, Bwana Zain Hamza, Bibi Asha Hariz na Bwana Pius Mtalemwa. Matokeo ni kama yafuatayo. Pius Mtalemwa amepata kura 454, Mashaka Bilali amepata kura 413, Asha Hariz amepata kura 386, Jabiri Jongo amepata kura 330 na Bibi Zena Jana amepata kura 296, Bwana Zain Hamza kura 295 na Bibi Ruthi Mkami amepata kura 250. Kwa hivi Pius Mtalemwa, Mashaka Bilali, Asha Hariz, Jabiri Jongo na Zena Janu ndo wanakuwa wakurugenzi wa board ya DMV. Tunaendelea. Nafasi iliyofuatia ilikuwa nafasi ya Assistant Treasurer, mhasibu msaidizi. Waliojitokeza walikuwa wagombea wawili, Dada Margaret Rusa na Bwana Mikidadi Ali. Matokeo ya kura ni kama yafuatayo. Mikidadi Ali amepata kura 329 na Margaret Rusa amepata kura 263. Kwa hivi namtangaza rasmi Bwana Mikidadi Ali ameshinda nafasi ya Assistant Treasurer. Nafasi iliyofuatia ilikuwa ni Treasurer kwa bahati, na tukampigia kura huyo mmoja na amepata kura 602. Na mtangaza rasmi kuwa ameshinda nafasi ya Treasurer. Nafasi iliyofuatia ilikuwa ni Assistant Secretary. Waliojitokeza walikuwa wajumbe wawili, Dickson Mukama na Bwana Elvis Saria. My apology. Matokeo ni kama ifuatayo. Bwana Elvis Saria amepata kura 360 na Bwana Dickson Mkama amepata kura 239. Na mtangaza rasmi Bwana Elvis Saria kuwa ni mshindi wa nafasi ya Assistant Secretary. Nafasi iliyofuatia ilikuwa ya Secretary, katibu. Waliojitokeza walikuwa watatu: Bibi Cleopatra Kulasi, Bibi Ombi Nyongole na Bwana Doto Malongo. Matokeo ni kama ifuatayo. Cleopatra Kulasi amepata kura 311, Ombi Nyongole amepata kura 214 na Doto Malongo amepata kura 70. Na mtangaza rasmi Cleopatra Kulasi kuwa ni mshindi wa nafasi ya katibu. Nafasi iliyofuatia ilikuwa ni makamu wa rais, Vice President. Walitokeza wakina mama wawili, Joha Nyang'anyi na Joyce Kaltere. Matokeo ni kama ifuatayo. Joha Nyang'anyi ameshinda kwa kura 352 na Joyce amepata kura 248. Na mtangaza rasmi Joha Nyang'anyi kuwa ni mshindi kwa nafasi ya makamu wa rais. Nafasi ya mwisho ilikuwa nafasi ya rais, president. Walijitokeza wagombea watatu: Liberatus Mwang'ombe Libe, Rebecca Ndekeja na Lucas Mukami DJ Luke. Matokeo ni kama ifuatayo. DJ Luke amepata kura 315, Libe Mwang'ombe amepata kura 262 na Rebecca Ndekeja amepata kura 24. Na mtangaza rasmi bwana kuwa ni mshindi wa kiti cha urais.
Congratulations. Thank you. I love this. I'm from Sierra Leone, but I love this. This is the best night. I love this.
Muda.
Wameshaanza kucheza.
Halo. Naomba bado. Naomba tumalize.
Yeah.
Please.
Mwambie azime.
Naomba tumalize. Naomba tukae tumalize. Naomba tukae tumalize. Kwanza napenda kutoa pongezi kwa wale wote walioshinda katika kinyang'anyiro, katika ushindani, na lazima apatikane mshindi na lazima awe aliyeshindwa. Kwa hivyo nawapongeza wale wote walioshinda na pia nawapongeza wale walioshindwa, kwa sababu nina imani kuwa mwisho wa uchaguzi huu ndio mwanzo wa uchaguzi wa 2020. Tujiandae 2000 sasa hivi. Yeah, sasa hivi namaliza tu hii. Naomba tuelewane, naomba tuelewane. Tunamaliza sasa hivi. Please, please. Pili, naomba kuishukuru sana tume kwa kazi kubwa na nzuri iliyofanya toka Januari 14. Tume imefanya kazi nzuri sana. Iliungana, imefanya kazi kwa pamoja na matokeo yake mmeyaona. Na washukuru wanatume wote kwa kazi zenu nzuri. Namshukuru sana sana dada yetu Eda kwa sababu ametuhifadhi na kutufadhili. Mikutano yote ya tume ilikuwa inafanyika nyumbani kwake. Pia nawashukuru wajumbe wote kwa kazi nzuri walioifanya. Mwishoni naomba kutoa wosia. Naomba tuelewane, naomba tuelewane. Basi namuita rais. Naomba tusikilizane. Baada ya kumaliza hayo, namuomba rais mchaguliwa aje atoe shukurani, neno na saa zake. Karibu sana DJ Luke. Na tukampigia kura huyo mmoja na amepata kura 602. Na mtangaza rasmi kuwa ameshinda nafasi ya treasurer. Nafasi iliyofuatia ilikuwa ni assistant secretary. Waliojitokeza walikuwa wajumbe wawili, Dickson Mukama na bwana Elvis Saria. My apology. Matokeo ni kama ifuatayo. Bwana Elvis Saria amepata kura 360 na bwana Dickson Mkama amepata kura 239. Na mtangaza rasmi bwana Elvis Saria kuwa ni mshindi wa nafasi ya Assistant Secretary. Nafasi iliyofuatia ilikuwa ya Secretary, katibu. Waliojitokeza walikuwa watatu: Bibi Cleopatra Kulasi, Bibi Ombi Nyongole na bwana Dotto Malongo. Matokeo ni kama ifuatayo. Cleopatra Kulasi amepata kura 311, Ombi Nyongole amepata kura 214 na Dotto Malongo amepata kura 70. Na mtangaza rasmi Cleopatra Kulasi kuwa ni mshindi wa nafasi ya katibu. Nafasi iliyofuatia ilikuwa ni makamu wa rais, Vice President. Walitokeza wakina mama wawili, Joha Nyang'anyi na Joyce Kaltere. Matokeo ni kama ifuatayo. Joha Nyang'anyi ameshinda kwa kura 352 na Joyce amepata kura 248. Na mtangaza rasmi Joha Nyang'anyi kuwa ni mshindi kwa nafasi ya makamu wa rais. Nafasi ya mwisho ilikuwa nafasi ya rais, president.
Walijitokeza wagombea watatu: Liberatus Mwang'ombe Libe, Rebecca Ndekeja na Lucas Mukami DJ Luke. Matokeo ni kama ifuatayo. DJ Luke amepata kura 315, Libe Mwang'ombe amepata kura 262 na Rebecca Ndekeja amepata kura 24. Namtangaza rasmi bwana kuwa ni mshindi wa kiti cha urais.
Congratulations. Thank you. I love this. I'm from Sierra Leone, but I love this. This is the best night. I love this.
Muda.
Wameshaanza kucheza.
Halo. Naomba bado. Naomba tumalize. Please. Naomba tumalize. Naomba tukae tumalize.
Kwa sababu ni mwanamke, lakini nimesimama na nimejaribu na nimethubutu. Kwa hiyo sija give up. Huu ni mwanzo wa kupata experience. Kwa hiyo kwanza nimpongeze ndugu Julius, ndugu Lucas Mkami kwa kuchaguliwa kuwa rais wetu wa DMV. Ninaahidi kushirikiana naye wakati wowote pale atakaponihitaji. Binafsi nimefurahi sana tu, nimefurahi sana na msapoti kwa 100%. Anytime akinihitaji mimi niko tayari kufanya kazi na yeye. Asante sana.
Sasa ni saa 8 na dakika 54. Watu wa DMV wamefanya maamuzi. Naomba maamuzi ya watu wa DMV yaheshimiwe. Naomba niipongeze tume kwa kazi iliyofanya. Kwa mtazamo wangu mdogo na mawazo yangu, this was the most transparent and justice tume. Thank you, tume. Naomba watu wa DMV, baada ya hapa tulikuwa tuna timu zetu, kuna timu Luka na timu Libe. Naomba tukitoka mlangoni tuwe timu DMV. Hajashinda Luka, hajashinda Joha, hajashinda Cleopatra, hajashinda Saria, wala hajashinda mtu yote wa bodi, imeshinda DMV.
Tupendane.
Watu wa DMV mmefanya chaguo na chaguo lenu lisipuuzwe. Tuna miaka miwili. Brother Luka, nakutakia kila la heri. Ukitaka msaada wangu mimi nipo available. Mwisho, naomba sana ndugu zangu wa DMV tuache personal issues. Jumuiya ni kubwa kuliko Libe. Jumuiya ni kubwa kuliko Lucas. Jumuiya ni taasisi. Naomba tuweke tofauti zetu ndogo ndogo pembeni, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, tumsaidie Lucas kuongoza. Asante sana.
That's it.
Yeah, asante, asante sana Libe.
Oya, oya, ondoka.
Asante Rebecca. Ya kwanza kabisa wana DMV, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia uchaguzi kuwa uchaguzi wa haki, salama, na pili napenda kuwapongeza tume kwa kazi nzuri.
Na media vile vile.
Tulikuwa wagombea 23 na tuliovuka Tupo karibu karibu 8, lakini hakuna mshindwa, kila mtu ni mshindi. Naomba ushirikiano wenu tujenge DMV moja. Libe, Rebeca na wagombea wengine ambao kura zikutosha, tutajenga pamoja DMV yetu iwe DMV moja kwa pamoja, na naomba ushirikiano wenu. DMV sio yangu peke yangu, DMV ni kila mwana DMV ana jukumu la kujenga DMV. Yeah, naomba tusiwachoshe sana, tushakaa hapa muda mrefu. Tume imefanya kazi yao nzuri. Kwa mara ya kwanza tume imefanya kazi ambayo haijawahi kutokea hapa DMV. Kwa hiyo nashukuru sana tume kwa kazi kubwa, na wana DMV mmeamua, mmenichagua, lakini wote tujenge DMV moja. Si hamna Luka, hamna Libe, hamna nani, watu wote ni DMV. Hakuna makundi makundi kama alivyosema Libe, tujenge DMV moja kama kawaida. Asanteni sana, nisiwachoshe, muendeshe nyumbani salama. Mungu awajalie mfike salama. Asante sana.